Qur'ani pia ikaja ikatufahamisha ya kwamba mbu anayemuuma mtu sio dume, ni mbu jike. Ukiona umeumwa na mbu, basi ujue mbu huyo ni jike. Qur'ani imeeleza katika sura ya pili aya 26, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ba'udhatan fama fawqaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye wala haoni haya kukupigieni nyinyi mfano wa mbu jike na kile kilichokuwa juu ya mbu jike. Fama fawqaha, dhamiri iliyokuja ni ya kike. Mbu jike yeye ndiye anayeuma, anakuja kuchukua damu, na ile damu mbu yeye sio kwa ajili ya chakula. Mbu hali damu, ile damu anaitumia mbu jike kwa ajili ya kurutubisha mayai yake. Alafu Qur'ani ikasema fama fauqaha, na kile kilichokuwa juu ya mbu. Wamekuja kugundua sasa hivi wana science kwamba juu ya mgongo wa mbu kuna wadudu waliokuwa wadogo sana ambao hawaonekani kwa macho mpaka kwa darubini. Kuna mdudu anaitwa Wolbachia. Huyu ni bakteria mdogo sana, haonekani kwa macho mpaka kwa darubini. Huyu kazi yake ni kuwadhibiti mbu wanawake katika uenezaji wa magonjwa malaria, dengu, ziki, CHIKV, ugonjwa wa manjano. Huyu yuko juu ya mgongo wa mbu pale, na yeye anaishi kwa kupitia yule mbu. Kuna mdudu mwingine anaitwa ectoparasite. Huyu kazi yake ni kudhibiti idadi ya mbu duniani katika kile kiwango alichokiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wakizidi wale mbu, huyu humuuma yule mbu akafa, wabakia katika kiwango kile kile alichokiweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawa wanakaa juu ya mgongo wa mbu. Na kuna mdudu mwingine anaitwa water mites. Hawa wanakaa juu ya mgongo wa mbu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan, mbu aliyetajwa hapa ni jike. Fama fauqaha, na kile kilichopo juu ya mbu jike. Angalia Qurani. Kwa hiyo mbu anayeuma anayeeneza magonjwa ni mbu jike.